Na sasa tukiangazia kampeni za muungano wa Azimio la Umoja wa One Kenya umefanya kampeni zao katika kaunti za Homa Bay na Kakamega, ambako wametaka wakazi wa ngome za Raila Odinga na Nyanza na Magharibi wajitokeza kwa wingi na kumpigia kura sio tu kama rais, ila wahakikishe pia wagombea katika vyama tanzu ndani ya mrengo wa Azimio la Umoja wanashinda. Bridget Ngana na taarifa hiyo.
Baada ya kuwasilisha hoja zao kwa IEBC mapema leo, mkewe Raila Odinga, Ida Odinga, na mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua walielekea katika mikutano ya kisiasa katika kaunti za Kakamega na Homa Bay mtawalia. Huko Homa Bay, Karua alilakiwa na viongozi katika muungano huo. Martha aliendelea kunadi sera za muungano wa Azimio huku akiahidi kina mama kwamba ataendelea kushughulikia maslahi yao iwapo watashinda uchaguzi mkuu.
Throughout the history of this country, you have voted for women leaders more than any other region. And I know even this time you will not let us down. Just look at the number of members of parliament, female members of parliament here.
Karua aliendelea kusisitizia wapiga kura kuwa uongozi wa Raila Odinga sharti uambatane na wajumbe watakaomsaidia kufanikisha ajenda yake.
But in order for me to be able to assist Baba, you have to assure me that every vote in Homa Bay, every vote in Nyanza, every vote in my backyard will be for Baba.
Hata hivyo, Martha amepinga madai ya Kenya Kwanza kuwa handisheki ndiyo chanzo cha masaibu yanayokumba nchi, akisema kuwa bado Raila hajakabidhiwa mamlaka ya uongozi.
Wapinzani wetu walikuwa wamejigamba ya kwamba Baba hawezi akapanda mlima. Wakatuma watu wachache ati tukiingia huko waanze kutoa sauti sauti. Nikawaambia, finish shouting and I will still tell you what I came to tell you.
Mkewe Raila, Mama Ida Odinga, pia alipeleka ujumbe huo huo huko Khwisero, kaunti ya Kakamega, ambako aliahidi mabadiliko iwapo Raila atashinda urais.
Mkichagua watu wabaya mtanyanyaswa.
Saa hii wana incite nyinyi, wanasema mambo ya handshake, handshake hiyo imeongeza chakula.
Kuu katika mikutano hiyo miwili ya siasa ilikuwa ni kuuza sera zilizopo kwenye manifesto ya muungano huo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.